Unaambiwa baada ya siku ya jana, kama unavyojua Rais Samia Suluhu Hassan huyu hapa Mama Kizimkazi bwana alitoa mkeka wake mkubwa sana na akawa amefanya uteuzi mzito usiku wa kumkia Pasaka. Kuna watu waliamka na majonzi, wengine waliamka na furaha. Sasa katika mkeka huo Paul Makonda aliweza kuteuliwa kuwa mkuu mkoa wa Arusha. Sasa kama unavyojua Arusha kule yuko bwana Godbless Lema ambaye yeye na Makonda ni chui na paka, naweza nikasema hivyo yani Godbless Lema yeye amkubali kabisa, waga anasema live kabisa moja kwa moja kwamba yeye amkubali kabisa Paul Makonda. Sasa Makonda amekwenda katika jimbo lake ambalo Godbless Lema mwakani anasema anataka asimame pale kuwania ubunge. Umeona bwana. Sasa baada ya uteuzi huo Godbless Lema kupitia ukurasa wake wa Instagram, mpenzi mtazamaji, aliweza kushare maneno kwa wananchi wake. Akasema kwamba kama unavyomwona hapo katika ukurasa wake wa Instagram, kwanza alikuwa ameposti picha hiyo akiwa kama anashukuru hivi, na picha ya pili akawa amemweka mke wake. Kama unavyojua mke wake bado yupo kule nchini Canada. Basi akawa amemweka mke wake pale, na picha ya kwanza ni yeye mwenyewe, mpenzi mtazamaji. Akawa ameandika kama unavyoona hapo, akawa amesema kwamba muuaji hawezi kupata nafasi nyingine ya kuua tena, na anakuambia muonevu hatapata nafasi ya kuonea watu, kutesa watu. Anasema tuna mambo mawili ya kuzingatia katika ujenzi wa uhuru wa kweli, demokrasia pamoja na haki. Mambo hayo ni kuwa tayari kulipa gharama yoyote wakati wote katika kulinda heshima zetu na malengo muhimu kwa nchi yetu. Godbless Lema aliendelea kuandika akasema kwamba sisi ni washindi wakuu, anakuambia katika kila hatua, na kama kuna kusudi baya juu yetu basi kuweni na amani sana kwamba hawatafanikiwa hata kwa nukta moja. Kila kikao kitakachokuwa kinakaa kwa mipango mibaya kitasambaratika, na mapangaji anakuambia mtatafuta na wala msiwaone. Anakuambia naona mna wasiwasi kwa sababu ya historia. Kuweni na amani sana, mjue Mungu yuko kazini na sisi tuko na imani ya kuwashinda waovu wote bila kuangalia nafasi zao. Hayo ni maneno ya Godbless Lema, na akawa amemalizia kusema kwamba mimi na familia yangu tunawatakia Pasaka njema. Hayo ni maneno ambayo aliandika siku ya jana. Huyu hapa aliyekuwa mbunge wa katika jimbo la Arusha mjini, Godbless Lema, mpenzi mtazamaji, baada tu ya Paulo Makonda kuweza kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa katika jimbo lake hilo. Mpenzi mtazamaji, mimi naomba nikusomee komenti nyingi ambazo zimemiminika hapa tu baada ya Godbless Lema kuweza kuandika ujumbe huo. Tukianza na huyu official Mtanzania, yeye alisema kwamba bro, shikamoo. Upande mmoja kuna Gambo na upande wa pili una Makonda. Anakuambia bro, sijui utapumua vipi. Unaona kama ameweka na emoji za kucheka cheka pale. Huyu mwingine anaitwa Diana akasema kwamba Lema, mbona kama huu uteuzi umekuvuruga sana. Huyu ni Diana ameweza kuandika komenti yake. Kuna huyu mwingine anaitwa Musa Mageni amesema anakuja huko, safari ya ugaibuni imeiva tayari. Umeona, huyu anaitwa Musa Mageni anamwambia kwamba anakuja huko, safari ya ugaibuni imeiva. Huyu mwingine anaitwa Hamisi 47 anasema mbona umekaa pozi la kike sasa eh? Haya bwana. Huyu mwingine anasema hongereni. Huyu anaitwa Tumaini Watson anasema hongereni kwa kupata mkuu mpya wa mkoa wenu wa Arusha. Huyu ametoa pongezi. Kuna huyu mwingine anaitwa Uriosta amesema kwamba tunakuamini Kamanda Lema. Bashite hana nafasi ya kutenda uovu Arusha, tunajitambua. Mwingine anaitwa Bwine Emanueli, yeye amesema kwamba acha uoga braza, mbona kama umesheki sana, ilikuwa unataka nani aje hapo mkoani Arusha? Mwingine anasema huyu anaitwa Lisa Mjinja amesema happy Easter kiongozi wangu pendwa kabisa. Huyu amempa pongezi tu za amemtakia heri ya Pasaka. Kuna huyu anaitwa Peter Mfalila, yeye amesema chawa wanakuambia chawa wanashangilia, they can't even analysis kwa nini Katolewa kwenye chama. Narudia, uchawa ni dini ya kupumbazwa. Kuna mwingine anaitwa Severin Richardson, yeye anasema kwamba tunakutegemea sana kuwa mbunge wa Arusha mwaka wa 2025. Huyu mwingine anaitwa Molel, yeye anasema kwamba Lema huyu mwache aje, hii ni Arusha sio Dar es Salaam. Huyu Royce OG anasema bro, hii teuzi kitaalamu inaitwaje? Na waza mengi sana, sema Arusha ina umuhimu sana, wacha jombaje. Mona huyu mwingine anaitwa Muziki Kidi Fonzi, yeye anasema kiongozi wangu God bless, anasema Jenerali God bless Lema. Huyu hapa mwingine anaitwa Abdumalima, yeye anasema sasa hivi Lema yupo chini ya mamlaka ya mkuu wa mkoa mpya wa Arusha. Kwa maana hiyo Lema awe akiwa na akiba ya maneno, vinginevyo Defender na FFU vipo tayari kwa yeyote atakaye gusa sheria za nchi. Huyu ni maoni yake, huyu anaitwa Abduli Malima. Mwingine Bahati, yeye anasema mwamba ameingia mjini, anakuambia mtahama mwaka huu. Mwingine DJ Ole anasema kaka, hakikisha utuletei umangi kwenye mkoa wetu, simama naye kindakindaki. Akawa amemtagi pale Godbless Lema. Mwingine anasema kwamba nimecheka kwa nguvu kwa kweli, acha nile Pasaka Lema wewe. Huyu anaitwa Iku Kakis. Umeona? Mwingine anaitwa Lisa Mjinja pia amesema Lema anakuambia usimpenda kakufuata nyumbani. Songa mbele kamanda Lema. Huyu ni Boko Makoi. Mpenzi mtazamaji, yani comment ni nyingi sana, naweza kusema hivyo, comment ni nyingi sana katika peji hii hapa ya aliyekuwa huyu mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema. Na wewe unaweza ukaingia hapa mpenzi mtazamaji katika ukurasa huu, maka mimi nikisema nimalize zote hizi mpenzi mtazamaji, tutakesha hapa, tutakesha sana kwa sababu comment nyingine. Huyu anaitwa Taita Masoko anasema akaribie kiumeni, nobody energy in Chugan Republican. Mbona bwana, huyu anaitwa Taita Masoko. Mwingine huyu ni Juma Suleimani anasema mzee, utapata kweli hilo jimbo, maana mzee wa kazi anakwambia umeletewa pale kaka njoo inbox. Huyu anaitwa Sayenda. Umeona bwana, yani natamani niweze kukusomea comment zote mpenzi mtazamaji, kwa sababu kila mtu anaongea yake kuhusiana na issue hii hapa ambayo Godbless Lema anaenda kupambana nayo. Mwingine anakwambia umepigwa na kitu kizito, unaona bwana. Huyu anaitwa Siroxy Rose Classic anasema Tabori tu mwamba, anakwambia nina imani, ukikataa mkono wa salamu wakati wa msiba wa Lowassa, anaambia ulikataa mkono wa salamu, kama unavyokumbuka Lowassa katika msiba wa Lowassa Makonda alimpa mkono, yeye alikataa Lema. Sasa huyu Silox Lucas anajaribu kumkumbusha, anasema kwamba ulikataa mkono wa salamu wakati wa msiba Lowassa. Anakwambia badamu batamwagika, imeisha hiyo, jaribu 2030. Mpenzi mtazamaji, kwa kweli comment nyingi, unaweza kuingia hapa katika ukurasa wa Godbless Lema ukaweza kusoma comment, na wewe mwenyewe pia unaweza ukatupia hapa katika channel yako hii ya Mkatavi TV comment yako kuhusiana na issue hii ambayo inaendelea katika issue ambayo inaendelea katika sakata hili la mbunge huyu wa Arusha mjini.